Kwa misingi ifuatayo. Timu nilikuwa naipenda sana. Bila shaka nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasikia na mlikuwa mnafika kwenye michezo, mnaona mnavyopambana. Imefikia kipindi nikatoa taarifa kwa viongozi wangu kwa kwamba tayari timu mpaka nimeifikisha hapa, mimi nguvu zimeisha. Umeona? Sasa wakaniambia kwa kwamba niandike barua, kwa kwamba tuandikie barua ya kuomba mmiliki mwingine. Maana ilikuwa kama tarehe 13 mwezi wa 8. Kweli nikaandika hiyo barua, wakadai kwa kwamba mtu ambaye tumemwomba ambaye ataweza kusapoti timu yako labda mkurugenzi wa wilaya Tanganyika. Basi nikasema basi itakuwa ni njema zaidi kama kweli atakuwa yuko tayari kuishika mkono hiyo timu. Maana mimi mwenyewe kwanza sioni maana ya kuipeleka sehemu nyingine timu. Umeona, lakini wanunuzi wapo, ilipopanda daraja wanunuzi wapo, wanafika bei, lakini nimeona kwa kwamba nishirikishe kwanza chama changu tuone tunafanyaje. Chama kikadai kuwa kwamba hapana, usiuze nje ya mkoa wetu, tunaomba umuuzie kama atapatikana mdau umuuzie hapa hapa mkoani. Nikasema basi haina shida, lakini tayari nilikuwa nimeshapata mtu wa kuweza kunirudishia angalau kidogo gharama zangu ili nimwachie timu aendeleze nayo. Akasema basi haina shida, tunaomba tuvumilie sasa, tuongee na mkuu na mkurugenzi, tutamuita atakuja hapa ofisi yetu, tukae naye tuongee naye tuone makubaliano tunafanyaje. Na kweli nilisubiri mpaka hiyo tarehe 13 akaja pale uwanjani. Basi mkurugenzi akadai kuwa kwamba kwanza waliniuliza hiyo timu naiuza bei gani? Nikasema mimi naomba, maana yule wa Dar es Salaam alitoa yeye milioni 20. Nikasema kwa vile inakaa mkoani kwangu hapa hapa, basi anipe tu milioni 15 ambayo ni gharama ambayo angalau kidogo tu nirudishe gharama zangu, maana nimetumia fedha nyingi sana kuifikisha hapo timu. Unaona? Basi akasema mimi sitachukua maamuzi ya kuchukua timu sasa hivi kwa sababu sijapata idhini kutoka kwa mkuu wa mkoa. Labda chama kama chama kitume kiandike barua au waende wakamwone mkuu wa mkoa tarehe 14 waone je, akiniandikia hiyo barua hamna shida, timu nakuja kuisupport, hamna tatizo. Kwa hiyo yeye hakuzungumza hata bei ya kusema kwa kwamba mimi labda nipunguzie, tutakupa shilingi kadhaa, hamna. Kwa hiyo hilo swala siku hiyo tuliliacha hivyo hivyo. Kesho yake tarehe 14 mwezi wa 8 walikuja huku, walikuja na mwenyekiti wangu. Walipofika huku, mkuu wa mkoa akadai kuwa kwamba atawaandikia barua. Nilivyopata majibu kuwa kwamba alipokuja mwenyekiti wangu akasema mkuu wa mkoa amesema ataandika barua atawatumia. Kwa hiyo kesho mtawapigia Watanganyika kama barua ameshaipata. Basi tumetulia, ikawa ni kimya tu sasa. Kimya tu. Basi nimeenda siku, kuna siku zilipita sijui siku ngapi, nikampigia mwenyekiti Robert, hakupokea simu. Nikapiga tena kesho yake hakupokea simu. Basi nikawa nimetulia tu. Mimi sasa nikawa nimetulia kujua kwamba viongozi wananifuatilia, basi nisubirie mwafaka. Ilipofika tarehe 24, umeona, basi kuna mdau tena alinipigia simu akasema, Malimao, nasikia timu yako unaiuza. Bwana naiuza, lakini naiuza yani kwa kurudisha tu hata gharama kidogo, sio bei kubwa. Mimi hata milioni 10, 12 kama unayo, mimi nakuachia timu, kwa sababu mpaka sasa hivi naona mwelekeo haupo kabisa wa kusema timu hii itasapotiwa. Baadaye nikasikia katibu wa chama cha mpira anazungumza kwenye redio kwa kwamba mkurugenzi yeye hana muda wa kuiendesha hiyo timu. Sasa nikamtafuta katibu, nikamwambia bwana, nimesikia katibu amesema kuwa kwamba yule mtu ambaye alikuwa anategemea timu ataisapoti naona hana muda. Sasa hii timu itakuwaje sasa? Katibu akaniambia kwa kwamba hiyo ilikuwa tarehe 23. Tarehe 24 katibu tena akaniambia kwa kwamba kuna ujumbe nimepigiwa na kiongozi wa TFF amedai kuwa kwamba timu ya Malimao kama haushiriki mashindano haya bora utume taarifa kabla ya tarehe 25. Itakapopita tarehe 25 hujatuma taarifa halafu ushiriki hayo mashindano, maana yake timu yako itafungiwa na itashushwa daraja, itashushwa madaraja mawili. Kwa maana hiyo daraja la pili itashushwa, ligi ya mkoa itashushwa, nianze tena ligi ya wilaya. Sasa nikaona sasa hapa imekuwa kimya, halafu mkurugenzi naye haeleweki. Hapa hamna, hapa nitakosa chochote, alafu timu yangu itashushwa tena nianze na moja.
Mimi nilikuwa nimewapambania viongozi wangu angalau apatikane mdau wa kuisapoti, na wao waliniambia wa kuweza hapa kuisapoti labda mkurugenzi wa wilaya Tanganyika. Sasa naye ameshindwa, nifanyaje? Basi nikampigia yule bwana, akaja tarehe 25 tukakubaliana mauziano, nikawa nimemuuzia hiyo timu. Kufikia jana napigiwa simu, nilikuwa kijijini, akanipigia mwenyekiti akadai kuwa kwamba bwana, tumesikia timu yako umeiuza, sisi tunaitaka timu yetu ibaki hapa, kwa nini umeiuza? Nikasema nyinyi viongozi, leo tarehe 29 zimebaki siku 3, ina maana hii timu ingeendaje? Hata kama mko serious kweli na timu hii, mimi ona nimepambana mpaka imefika hapa, eh? Mngekuwa na nia kweli.